Songoro Marine, ninyi ni wakandarasi mahiri. Sisi wa Tanzania tunajivunia kampuni hili la kizalendo la Songoro Marine. Lakini nichukue fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais. Kwa kweli hii kazi aliyoifanya ni kazi kubwa, na niwapongeze sana waheshimiwa wabunge, na wapongezeni sana, mmeibua jambo jema, na kwa sababu Rais Samia ni msikivu, amewasikieni na ametekeleza. Hongereni sana waheshimiwa wabunge. Rais Daktari Samia Suluhu Hassan alitukubalia maombi yaliyotolewa na waheshimiwa wabunge na wananchi wa kanda hii ya Ziwa Victoria. Mahitaji ya vivuko huku ni makubwa sana. Kwa haraka haraka pakapatikana vivuko vitano. Hivi ni vipya. Toka uhuru hapajawahi kutokea miradi ya pamoja ya thamani ya bilioni 56 imetokea kipindi hiki cha Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Na ndio maana leo nimekuja kukagua. Kati ya hivi vivuko vitano, vivuko vinne vina zaidi ya 90% ya ukamilifu wake. Ni matarajio yetu ifikapo mwezi wa 3 mpaka wa 4 mwaka huu vivuko vyote hivi vinne vitazinduliwa. Tunatumai uzinduzi na upatikanaji wa vivuko hivi utakwenda kuwasaidia Watanzania wa maeneo haya ya Ziwa Victoria katika shughuli zao za kiuchumi kwa mtu mmoja mmoja, lakini na mchango katika taifa letu. Na pili, itasaidia kwenye masala ya kijamii, waliokuwa wanatafuta huduma za afya, wanaotaka kwenda kuona familia na jamii, vivuko hivi vitakwenda kuwa ni mkombozi. Tunamshukuru tena kwa mara nyingine Mheshimiwa Rais. Hilo la kwanza. Lakini la pili, juu ya tathmini, nimeshakwisha kuagiza wataalamu wetu wakiongozwa na naibu katibu mkuu hapa Daktari Msonde na timu yake wote kwamba wanipe tathmini ya kisayansi ya matokeo chanya ya kiuchumi na ya kijamii ya hivi vivuko. Si kazi ndogo kuwa na vivuko kama hivi kwa wakati mmoja, vinaenda kuleta athari chanya ya kiasi gani kwa mwananchi mmoja mmoja, lakini pia vile vile ya kijamii na kwa taifa letu kwa ujumla, kwa sababu tunaviingiza vitano kwa wakati mmoja. Hivi vinaenda kuleta mapinduzi makubwa sana. Rais Samia hoye! Hii ni nuru, na ni nuru kubwa sana inayoiangaza taifa letu, na nuru hii imetokana na rais wetu kipenzi, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan.
Kivuko cha kwanza ni Bwiro Bukondo. Hichi ni kivuko kipya. Kivuko hichi ni kivuko cha aina ya landing craft. Kina uwezo wa kubeba abiria 200 na kina uwezo wa kupakia mzigo tani 100. Kivuko hichi katika progress kiko katika asilimia 91.3, na kivuko hichi tunatarajia kukiingiza kwenye maji. Ni hatua ambayo tunatarajia itakuwa imekamilika au inatarajiwa kufanyika tarehe 31 mwezi huu baada ya kukamilisha zoezi la x-ray na ukaguzi wa TASAC. Baada ya kuingia kwenye maji, kivuko hichi kina kazi ambazo zinatarajiwa kufanyika za finishing na kutesti mitambo na kadhalika. Tunatarajia kivuko hichi kitakamilika tarehe 31 March 2025. Kivuko kingine ni Rugezi Kisolya. Hichi ni kivuko kipya. Kivuko hichi kiko katika asilimia 84.5. Na kivuko hichi katika programu yetu tunatarajia kiingie kwenye maji tarehe 15 mwezi Februari. Kikiingia ndani ya maji bado kitakuwa hakijakamilika, kina kazi za kukamilika na kufanya majaribio ya mitambo na testi zingine, lakini tuna expect kukikamilisha tarehe 29 Machi 2025. Kivuko kingine cha tatu ni kivuko hicho cha Nyakaliro Kome. Kivuko hichi kiko katika asilimia 83.19 na kivuko hichi kinatarajia pia kukamilika tarehe 29 Machi 2025. Tuna kivuko cha nne ni Ijinga Kahangara. Kivuko hichi kiko katika asilimia 90.7 na kivuko hichi pia kinatarajiwa kukamilika tarehe 31 Machi 2025. Kivuko cha tano ni kivuko cha Buyagu Mbalika. Kivuko hichi kiko katika asilimia 80.5 na kinatarajia kukamilika tarehe 4 Julai mwaka 2025. Katika hivi vivuko vitano vyote kwa mpaka sasa, kwa kazi ambazo zimesha kuwa raised certificate tunadai bilioni 3.7. Lakini hapo hapo pia kuna completed works ambazo na zenyewe tunazidai ni bilioni 2.3, ukijumlisha ni bilioni 6.147. Hizo ndio pesa ambazo tunadai kwa sasa. Lakini hizi vivuko hivi vikikamilika bado tutakuwa tukidai bilioni 12.417.
Mangula and Electronics, mabingwa katika uuzaji wa vifaa vya nyumbani kama vile TV, blender, fridge, oven, subwoofer, gas cooker, pressure cooker, pasi za umeme, jug water, microwave oven, sound bar na vifaa vingine vingi. Tunapatikana barabara ya Nyerere jijini Mwanza, mkabara na jengo la Nyerere Plaza. Fika leo upate huduma zetu. Sisi tunasema mteja kwetu ni mfalme.